Wakati wa Mungu.
Sasa hizi
Salama kwema?
sema ndo natoka mume wangu.
Eh, ndo natoka.
Mbona mapema?
Si unajua tena nawahi huko mke wangu.
Haya, okay, tuachane na hayo. Vipi ule mzigo wangu umeniachia?
Mzigo gani tena?
Kwani umesahau wajibu wako?
Tatizo lako mke wangu, napenda sana michezo ya pesa. Lakini shida yangu mimi huzingatii.
Mume wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo mada huwa tunaiongea kila siku. Ifike hatua tumwachie Mungu nafasi yake afanye. Aliyetuumba ana riziki yake kwa kila mja, atampa saa ngapi, muda gani?
Kama Mungu angekuwa shaitikia, huenda ni matatizo yako. Huenda huko nyuma ushaporomoa mimba kibao na mpaka sasa hupati mtoto. Alafu bado unanipa ngonjera zako za kusema kuwa tumsubirie Mungu. Ni kweli?
Hebu kuwa na subira basi, kuwa na subira walau kidogo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, na mimi mwenyewe natamani hivyo.
Hivi unajua kuwa mimi nishachoka? Unajua naumia kiasi gani? Unajua nina uhitaji gani wa kupata mtoto? Sasa nataka nikwambie, we kama umeshindwa kukaa hapa, upishe aingie mwingine ambaye anaweza kaleta mtoto. Nadhani umenielewa.
Kuna binadamu hawapendi binadamu wenzao, chuki, fitina juu yao wamesahau. Aliwapa wao ndio aliyetunyima sisi. Wakati wa Mungu binadamu hushangaa, na wengine huamini damu imetumika, na wengine huhisi dhuluma imefanyika.
Karibu.
Haya babangu, za saa wema, vipi hali?
Salama kwema? Salama.
Tulikuwa tunaomba msaada babangu, utusaidie.
Ah, hilo tu. Sasa mimi natoka, ila kuna mtu ndani hapa atakuja kuwasikiliza shida yenu, sawa? Sawa. Abanda. Abanda. Hey. Njoo asikize shida yao, mimi na haraka kidogo.
Za saa hizi mamangu.
Salama, nikusaidie nini?
Mamangu, tunaomba tusaidie msaada hata chochote chakula, maana hali zetu tunazoziona mjukuu wangu hali yake kama hii. Tulikuwa tunaomba msaada mama.
Hivi mama, labda nikuulize swali. Kwa ulikotoka kote, ulikotembea na hiyo takataka yako mlikozunguka huko, mlipofika getini kwangu tu pa, mkaona pale getini kumeandikwa basi nyumba ni ya msaada, si ndio?
Sio hivyo mamangu, tunaomba utusaidie sisi binadamu wenzako, hali kama hii ya huyu mjukuu wangu, tunaomba msaada mama.
Ila we bibi, sijui mama, kwanza tongua kauli. Mimi sio binadamu mwenzako. Binadamu mwenzako mimi nalingana na wewe? Yaani mimi na hadhi ya kufanana na wewe? Ukijiangalia nayo takataka yako hiyo, mnaweza mkawa binadamu mwenzangu mimi? Alafu kwanza nikwambie bibi, yaani tangu mmeingia humu ndani humu hali ya hewa imebadilika, ila nasikia hewa ni nzito jamani, sipumui vizuri. Hata televisheni yaani kiwasha hata sijui itaanzia wapi kusafisha hewa.
Sio mamangu, tumekuwa binadamu sisi tunanuka kweli mamangu, anatuambia tunanuka. Umaskini gani huu?
Alafu mmeingiaje getini pale? Hivi mkijiangalia mama, yaani wewe na hii takataka yako mna haja kuingia humu ndani? Yaani kwanza kwa nini wasaidie? Mnafanania na mimi? Sina cha kuwasaidia. Hebu kama mlivyoingia humu ndani kwangu, naomba mtoke hivyo hivyo.
Natufukuza mama.
Hebu tokeni bwana, mnanichafulia hali ya hewa hapa. Tokeni, harakisheni basi. Nyewe vipi?
Natufukuza mamangu kama mbwa.
Bibi, wewe nenda.
Haya mama, kwa heri.
Milizi mingine sijui ipo vipi. Yaani mlinzi namlipa mshahara lakini katelekeza geti langu mpaka zinaingia takataka ambazo mimi sitaki kuziona humu ndani.
Yaani mtu anaacha mlango wazi mpaka mtu anajisikia tu kuingia tu. Si ndio siku moja niingilie na majambazi hata mijoka mikubwa tu itaingia huko ndani kwangu. Ngoja kwanza akirudi leo sijui nitamfanya nini.
Wakati wa Mungu. Mama, wakati wa
Shoga, mambo?
Poa mzima?
Mimi niko poa, maijia umepotea.
Hamna, nipo ila mambo mengi tu.
Mambo gani na wewe hata kunitembelea?
Niambie.
Alafu kuna siku nikutana na shemeji. Vipi, kapatwa na nini?
Hiyo sio kazi yako. Sijui unanielewa. Alafu mahusiano yangu mimi na yule hayakuhusu kwa sababu tulivyoanza wewe ukuwepo. Sijui unaelewa?
Shoga yangu, si nimekuuliza kapatwa na nini?
Labda tu nikwambie. Kwa yule sijafuata pesa, nimefuata mapenzi na ninampenda na siwezi kumuacha. Yaani nampenda vipi? Sijui unaelewa?
Shoga yangu, nataka nikushauri. Wanaume wapo kibao ambao sio walemavu na unaweza ukaishi nao. Wewe utampendaje mtu ambaye mlemavu?
Kama hicho ndio ulichonisimamishia hapa barabarani, basi ni unaweza ukaenda.
Umechemka shoga yangu pale. Yaani watu wengine hata.
Oh. Na afiki mwanangu. Na tumefika muda sana ujue. Mtu ni tumuone.
Alafu mzigo wenyewe tumepata kwa shida kinoma.
Oya. Kwani hapo mna sasa nini?
Issue sio hiyo. Issue tumefika muda sana.
Tumepambana, mzigo tumeupata. Wala msio na shida. Bosi atafika muda sio mrefu. Sawa?
Hongereni sana vijana wangu. Na imani mmeitikia wito wa kutekeleza jukumu letu. Tumefanya mengi mazuri na makubwa. Leo hii sasa ni muda wenu. Safi. Nimependa. Najua sasa hivi mnakumbuka ni miaka 3 tangia tulivyompoteza yule kikaragosi aliyekuwa anatusumbua. Safi. Nimeipenda hiyo.
Boss, Mzigo huo.
Naam. Ni wenyewe.
Ndio boss.
Pembe. Hajawahi kuniangusha miaka 100. Big up sana.
Sawa.
Miaka 100 na kukubali.
Sawa.
Mfanya jambo zuri. Kinachofuata sasa nakupeni offer. 3 days mnakwenda kuenjoy. Mtakwenda kula bata ndani ya siku 3. Ukimaliza hapo wiki moja mbeleni, I mean next week.
Sawa.
Kuna kazi nzito tunakuja kuifanya. Ni kazi kubwa tunakuja kuifanya. Na kingine, hela yenu na kuingizieni kwenye akaunti yenu.
Sawa.
Baada ya nusu saa itakuwa tayari imeingia. Tumeelewana?
Ndio.
You have to leave. Unaweza kuondoka.
Kuna binadamu hawapendi Binadamu wenzao chuki, fitina juu yao wamesahau. Aliwapa wao ndio aliyetunyima sisi wakati wa Mungu.
Vipi ndugu yangu?
Mwanangu mimi nimevurugwa hapa. Mwanangu kuna jamaa nipo kijijini huko Msanga huko kanipigia simu kaniambia njoo bwana Dar es Salaam huko kuna kazi. Mimi nikaja mpaka huko. Sasa nafika hapo stendi hapo ndugu yangu. Nilikuwa nampigia simu, simu yake haipatikani. Nikaweka begi langu mwanangu. Ah, kibaka mwanangu sikanipigia kapita na simu, begi, kila kitu mwanangu. Yaani hapa sielewi dira yote imekatika.
Kwa hiyo na kwamba wakati huo unatoka huko kijijini, huyo mtu kuna wasiliana vizuri?
Nimeongea naye kwenye simu na pesa nimeshamtumia ya kuniunganisha kwenye mchongo wa kazi. Ah,
Huyo mtu unafahamiana naye vizuri?
ndugu yangu mimi yani kwenye simu tu kuna namba tu ilikuja bwana, kuna watu wanatafuta kwenye kazi na magani vipi? Yani ndio hivyo brother.
Ah. Wewe ushapigwa, yaani wewe ushaingizwa mjini. Sasa na huku mjini hauna hata ndugu yako, sababu sisi ni wanaume na tunasaidiana. Sio, unaelewa? Mimi mtaani naishi peke yangu. Kwa kama inawezekana, kwa sababu na hauna pa kwenda hapo, na ule wenyewe ushaibiwa, simu huna, begi hauna, usipokuwa makini hata na hizo nguo zenyewe ulizovaa hizo wataondoka nazo. Oh, hili jiji limecharuka babu. Sio, unaelewa? Kuja kukusaidia ili usije ukapotea zaidi. Sawa? Twende tukaishi pale mtaani, ujitafute siku mbili tatu, fanye vikazi, pate nauli, uondoke kwenu.
Ah, babu utakuwa mfanya jambo la mbolea sana mwanangu. Utakuwa mfanya jambo la mbolea sana kwa sababu gani hapa? Nilikuwa sielewi kabisa afu ya mjini yani
Na pia twende mtaani pale nikupeleke kwa mjumbe. Maana tunajua sisi tunapoishi kuna serikali, lazima zifahamu ujio wako. Kesho na kesho tu si binadamu. Sisi tukapata matatizo, nikashindwa hata kwenda kuomba msaada. Kwa tuondoke kaka.
Wakati wa Mungu.
Halo? Samahani, naongea na nani? Sawa, sijajua sasa naongea na nani. Mimi ni nesi hapo hospitali lakini napokea wagonjwa wengi. Sasa sijajua naongea na nani.
Wakati wa Mungu Mama, mama, wakati wa Mungu mambo yote yanaweza kubadilika. Tuishi kwa upendo, hatujui kesho yetu. Leo unacho, usimdhalau aliye nacho, kesho inaweza kubadilika. Mungu ndo anajua na ndo mtatuzi wa shida zetu. Shida zisikufanya ukaamini imani potofu. Binadamu badilika, Mungu atatenda katika wewe, katika sisi, katika mimi. Wakati wa Mungu upo. Mama, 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 mama. Wakati wa Mungu.
Bwana kaka, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani, jisikie kuwa huru.
Ndugu yangu, yani sijui nisemeje. Yani kwa wema wako ulionitendea, mimi sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa sababu gani? Nikifikiria zile pesa zangu nilikuwa namtumia kwenye simu ndo zinanipa changamoto kweli kweli, na yani mawazo yamekuja mengi sana.
Wewe usijali. Haya ndo maisha. Na wewe ni mwanaume, hutakiwi kukata tamaa. Imradi ushafika hapa na tumeonana, tumesaidiana kama wanaume. Sio, unanielewa? Tufanya tupambane tuweze kujua tunaishije. Na pia hapa mimi naishi na mpenzi wangu. Ila mpenzi wangu bwana mtu aruti anasafiri safiri, umeona? Lakini kwa wakati huu itabidi tuishi mimi na wewe. Wakati huo unaendelea kujichanga changa. Kama utapata hela, kama utarudi kijijini au utalipenda jiji, tutajua hapo hapo. Sio, umenielewa?
Yaani kiukweli kabisa, yaani huyu mtu alionifanyia unyama kama huu, na hapa Nyaruela Salambo, natamani hata nimfanyie kitu kibaya kabisa nirudi mkoani.
Hapa mjini huwa nakuja na akili. Ukitaka kuja na jembe utalima lami. Sio, unanielewa? Hapa kinachotakiwa akili yako, pambana kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa bwana, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Ehe. Karibu ndani.
Asante sana kaka. Nashukuru kwa wema wako. Sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kitu. Si unanielewa? Mimi hapa sivuti sigara, sinywi pombe, sivuti bangi. Kwa hivi vitu natakiwa na wewe, sijajua lakini sijakuuliza kama unatumia au utumie, lakini sitamani kuvitumia katika mazingira haya. Si umenielewa?
Labda kaka, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi sijawahi kuvuta hivyo vitu, sijui anaita si bangi, si nini, sijawahi kutumia. Yaani si nisemeje.
Wakati wa Mungu. Mama, wakati wa Mungu mambo yote yanaweza kubadilika. Tuishi kwa upendo, hatujui kesho yetu. Leo unacho usimdharau aliye nacho.
Shemeji.
Sijaziandika. We mbwa. Leo nilikuwa nakutaka kwa hamu sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua tangia nimerudi mimi humu ndani na siku ya pili, nashinda kulala na mume wangu kwa raha, tunabanana banana kitandani, nafikiri ndizi kwenye mkungu kwa ajili yako. Hivi unajitambua wewe? Huna hata haya. Naona mume wangu umempenda eh?
Shemeji, ni maneno gani unaongea?
Yanakustahili. Unaweza ukawa mume wako kwa muda. Kwanza umenona kuliko mimi. Unafaa tu wewe. Yaani mnatoka na vijijini huko, peke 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 peke, mnakuja mjini hamjui hata mnakuja kufikia wapi. Alafu mtoto akiwa anakuja kujileta leta, watakuweka wenzio wewe. Alafu ona ulivyokuwa huna akili, ulivyo huna hata haya. Umevaa na mpaka na nguo za mume wangu. Sasa sikiliza. Hizo sijakupendeza. Na hizi ningeenda kukutolea chupi yangu ukivaa ndio itakupendeza zaidi. Maana humu ndani mimi na wewe tumeshakuwa mtu na mke mwenzie. Unafaa kuwa mke kwa mume wangu kabisa. Kwanza umeona kuliko mimi. Au jioni?
Shemeji, ni kosa gani nilokufanyia?
Hulioni kosa? Inatakiwa watu wote wajue kama mimi na wewe humu ndani ni mtu na mke mwenzie. Nikakupe na chupi zangu uvae. Si una upiwe? Ngoja kutengeneze leo.
Kuna binadamu hawapendi binadamu wenzao, chuki, fitina juu yao wamesahau.
Wao ndio
Mke wangu, nenda kuoga. Vipi Abeza amerudi?
Yabezi? Yaani baada ya kuniuliza hali mimi na mtoto wako, unaanza kumuulizia Yabezi. Yabezi ni nani humu ndani?
Samehe sana mke wangu. Naendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu.
Na dogo naye vipi?
Hajambo.
Vipi mtu amerudi?
Hawezi kurudi kwa ufupi hapa. Kwa sababu siwezi kulala na wanaume wawili kitanda kimoja. Sawa? Kwa hivyo una chaguo hilo moja kati yangu mimi au yule mwanamke wako Yabezi kulala naye ndani.
Sasa mke wangu unakosea. Sasa kama umemfukuza yule mtu anaenda wapi sasa? Kati mimi ndo niliomuhifadhi na mimi nimemsaidia, eh? Akipata matatizo maana yake na mimi naingia matatizoni kwa sababu yule mimi ndo nimempeleka hadi kwa mjumbe na mwenyekiti, wananifahamu mimi, eh? Wewe unakueje sasa hapo umemfukuza hapo bila hata kuniambia?
Wakati unamsaidia hukufikiria kwamba tuna chumba kimoja, niko mimi, wewe na mtoto wetu, yeye utakuja kumweka wapi? Hukulifikiria hilo?
Sawa. Nilifikia lakini naomba unisamehe. Lakini niambie kwa sasa hivi kaenda wapi?
Nimekusamehe, ila msamaha wangu ni yule mtu kutokurudi hapa. Ukitaka hii kesi iendelee, chukua yule, weka humu ndani, akumalizie haja zako zote ambazo ninazokumalizia mimi. Mimi niondoke.
Sasa mke wangu unaongea maneno gani?
Acha ufala wewe.
Wakati wa Mungu. Mama, wakati wa Mungu.